Kuna baadhi ya wasanii rafiki zangu wanasema, Issa, njoo tufanyie matangazo usifike kama Diamond. Diamond sisi katubeba tukiwa tuna kitu. Yaani hajaangalia sisi kina nani, tunaimba hatuimbi. Diamond ametupa heshima muda mrefu sana. Diamond ametuheshimisha mjini. Kwa sasa jinsi gani Diamond amekuwa na roho nzuri na sisi tunamsaidia sana kwa sababu alipambana kupitia fedha yake, alipambana kuangalia vijana wana idea zao za upande wao. Mimi siimbi yangu upande wangu. Kwa hiyo tunampa heshima kubwa kwa sababu ni kama mzazi wetu. Lakini ni bwana mdogo ila ni kama mzazi wetu sababu ni mtu ambaye anaangalia mbali sana. Kwa hiyo kusema Diamond hana dhambi, watu wengi wamedoubt. Diamond hana dhambi, yani peponi moja kwa moja. Sababu gani? Mimi sio Mungu, mimi sio mtu wa hukumu. Anayekuwa na dhambi hana dhambi. Yani Diamond kanyooka maisha yake, anaposaidia watu. Watu ambao Diamond wanakutukana, wanakufanya vitu vibaya, alafu leo unawasamea, unawapa fedha. Bro, hiyo roho watu wengine hawana. Diamond ni mtu ambaye amejitoa sana kwa jamii, lakini mtu ambaye kapigwa sana vita miaka yote, hajui kuvaa, hajui kuimba, sudomo, lakini bado anawasaidia watu. Kwa mimi hapa kwa sababu najua hivi vitu, ndio maana namheshimu sana Diamond. Sana sana. Na tayari kufa kwa sababu yake. Kwa sababu amesaidia watu wengi.
Okay, hapo hapo sasa kwenye swala la kuwasamehe watu na kuweza kurudisha pia fadhila yake katika jamii, tumeona H Baba pia ni mtu ambaye alikuwa na Mwijaku, walikuwa ni watu ambao wakimpiga vita sana Diamond, lakini leo tunaona pia wakikiri na kuzungumza mazuri ya Diamond.
Na Mwijaku.
Unaona izungumziaje?
Mimi nazungumzia tu ulikuwa ni muhaho na kutafuta njia ya kula, na moja ya kula kuna njia nyingi. Kila binadamu ana njia zake. Mwingine ile afike kwa sehemu fulani asifie, mwingine afike sehemu fulani kwanza aponde. Kwa hiyo Simba haangaliwe nani nani. Mimi niliongea na Simba before, akaniambia Issa, hawa watu ni kweli sasa wananipenda, nikamwambia hawa watu wanakupenda lakini njaa tu ndo zinawasumbua na kule hakuna hela. Bro, hela sio nywele kaka. Hela sio nywele. Simba ana hela. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Simba anunui gari za Sauzi. Sawa, za bei rahisi. Sawa ndugu yangu. Simba anaagiza gari kabisa mbele. Rolls Royce Discalade. OG kabisa. Sawa.
Bwana, kuna gari inaitwa kitu kama Botoni, Diamond aliweza kupost mwaka jana nakumbuka. Alisema tunasubiri Rolls Royce nyingine, tunasubiri private jet na hiyo aina ya gari. Ilikuwa ni mwaka jana wakati Rolls Royce inakuja, kama ina wiki mbili hivi, alitoa gari nyingine. Issa, hizo gari ziko wapi? Na vipi kuhusu ndege kwa za ndani? Mimi nakumbuka ni mtu wa kwanza kuniambia kwamba Diamond anakuja na Rolls Royce. Ukaonyesha na video ya funguo, ilianza kufika funguo at that time. Safari nataka utuoneshe, je, na utupe thibitisho private jet inakuja?
Ni zaidi ya ndege. Yaani Diamond kwanza hela ipo ya kutosha, na sisi kama watu wake wa karibu, juzi kanunua plot kule Zanzibar kubwa kabisa ya kufanya starehe vijana wake, na hapa mjini katikati ana sehemu kubwa nyingi. Tatizo tu ni zile macho ya watu husuda. Kama angeturuhusu tupost, tungepost. Ana nyumba nyingi, ana sehemu nyingi, na kweli sasa hivi Diamond kwa mtu ambaye ana bahati naye anapewa nyumba. Kwa mwenye bahati naye Diamond anapewa nyumba. Kwa hiyo yeah.
Okay, Issa. Issa, tukiangalia mtu ambaye amepokea pesa ya Diamond ni Mwijaku, lakini pia Mwijaku ni mtu ambaye amemuombea mabaya Diamond na kusema siku hii ya leo kwenye birthday ya Baba Levo mvua inyeshe, Diamond apate ajali afe. Hilo unalizungumziaje?
Mwijaku upande wengine aliyopata ajali ya gari, akapata ajali ya kichwa. Kwa mtu ambaye amepata ajali ya gari ya kichwa, sisi sometimes tunamuona dishi linacheza, lakini Allah mfanyie wepesi arudi kuwa mzima. Lakini kwa sababu ni mmoja wa vijana wetu na nadhani ulimuona akiwa Mwanza, anakuambia wasanii ni wengi ila huyu ni Simba, huyu ni tajiri. Umeona Mwanza, nadhani umeona Mwijaku mara ya kwanza amepanda ndege kubwa, kwa sababu mdogo alikuwa hajawahi kupanda ndege, kwa hapana hivi vya Zanzibar hivi basi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Mwijaku Simba akamwambia kaa hapo upande ndege. Kwa mara ya kwanza amekaa hoteli ya nyota 5 Mwijaku. Hajakaa. Kwa hiyo amefunguka. Mwijaku enjoy akiwa Wasafi. Kwa hiyo yote anayeongea sasa hivi ni bla bla, na sisi tunajua kama yupo kazini na ni mtu ambaye anataka ana trend. Ndio maana sasa hivi uangalia mimi nilivyo sasa hivi tofauti na watu wote. Kwa sababu gani? Simba ameniheshimisha.
Ni mtu fulani hivi amazing kabisa.
Okay. Okay, Issa, moja ya clip ambazo niliziona Baba Levo akiziposti kwenye Instagram yake, alimposti H Baba akifanya interview na kulalamika kwamba alishafanya show nyingi na Harmonize hakuwahi kulipwa wala hakuwahi kupata hela yoyote. Unamzungumziaje mtu kama H Baba?
H Baba mimi kabla ya kupost mimi alinifuata na akaniambia vitu vingi sana. Nikamwambia H Baba, sina msaada wa kukusaidia zaidi ya kukuambia njoo kwa Simba, kwa sababu umri wako unaenda. Umefanya vitu vingi sana H Baba, umewasaidia watu wengi sana. Ngoma ya bwana mdogo Juma Chumali bila H haiwezi kuwa nzuri. Kaplay ngoma ile usikilize. H ndio ametiki kila kitu. H baba baba ndio yeye ndio kakaitia vibe. Kwa hiyo kama hajamlipa Allah mnusuru na Allah amjalie apate hela mlipe. Lakini sisi kwa niaba ya bwana mdogo Juma Chumali tutaongea na bosi atamlipa H Baba kwa sababu ni mdogo wetu, sisi tumemkuza. Tumeona jana anatoa mafuta, anatia papo, anatoa mafuta aweki. Kwa hiyo ni moja ya kutaka katoo na kutrendi mjini kama una hela. Yaani hela ndugu yangu huna. Kama una hela hata upake mafuta yapi shehe. Shehe wangu kama una hela, una hela tu. Ndugu yangu hela sio nywele. Diamond ana hela. Utaki mshabikie, utaki tulia. Kwa hiyo ndugu yangu bana,
Issa, hapo hapo kwenye upande wa mjomba Mchumari unaomzungumzia, tumeona pia kipindi cha nyuma alianzisha mgahawa wa Konde Gang, mgahawa watu wakawa wanauzungumzia ule mgahawa na hatujauona. Tumeona vitu vingi akiahidi havitimii. Unahisi kwa nini havitimii vitu vyake?
kwanza ana hela Juma Chumali. Cha pili ni muongo namba 1 Tanzania. Cha tatu alisema anafungua redio Tandaimba. Mpaka leo bu. Kama ile redio ana mimi nimkopeshe. Mimi akaunti yangu hela ipo. Nitamkopesha redio. Sisi soon kuna redio tunafungua nyingine. Tunafungua soon redio nyingine ya Salamu SK. Tunafungua redio soon. Mtatangaziwa redio inaitwaje wapi watasema. Lakini kama ana hela aje tumkopeshe, sababu timu ya Wasafi ni system. Kila mtu ana hela. Maisha yao, angalia nje hapo magari, mapira yamepaki. Kwa hiyo hamna muhao. Huyu katoka huko, katoka huko, katoka huko.
Issa hapo hapo. Kwa hiyo unazungumzia hata msanii wake anashindwa kwenda kumfanyia operation ya miguu kwa sababu hela hana.
Naam. Msanii wake alimuongopea na nimuombee hapa. Kama hali ni mbaya mguu, aje kwangu nitamsaidia. Sio kwa Simba. Aje kwangu nitampeleka India na nitamrudisha. Sababu niko kwenye kampuni bora ya China ya Toshkago. Nitampa tiketi ya ndege sababu pale nitamsaidia kila kitu. Mimi mwenyewe achana na Simba. Kwa nitamsaidia. Na kama si mwana akupo basi
Sawa. Issa, tumeona watu wengi wakitajwa katika ngoma za Diamond, watu wake wa karibu.
Naam.
Lakini kwa Issa ilikuwa tofauti kidogo.
Hilo swali kwa sisi.
Hatuja kuona ukitajwa bwana Issa.
Diamond ni mfanyabiashara. Kama juzi umeona bwana Haji Manara alichukua jezi akawa anampelekea Diamond jukwani. Diamond ni mfanyabiashara. Alafu ana akili nyingi sana. Mimi naitwa Issa Azam. Ukisema kwenye nyimbo Issa Azam bila kulipwa, Azam ni brand ya biashara. Kama mnajua nyinyi. Azam ni unga, Azam ni ice cream, Azam ni ngano, Azam nini. Sawa. Kwa hiyo ukitaka tu ile Issa Azam tayari umetia promo. Ndio maana mle kuna Aristotle, wote wametaja. Kwa sababu sio brand za biashara. Lakini mimi Issa Azam ni big brand. Sasa kwa sababu ya ameimba nyimbo anaita Bakhresa, ile ni biashara uje. Kama hajalipwa basi hajatumia akili.
Okay, sawa. Kama ni swali bwana Issa, mimi nafikiri swali.
Okay. Okay, tumalizie hapa Issa. Tumeona pia moja ya kazi ambazo Diamond anazifanya sasa hivi amefungua Wasafi Bet na vitu vinginevyo. Ametoa ajira kubwa sana katika jamii. Lakini tumekuwa na maswali mengi sana kwenye moja ya show ambayo alienda kuifanya Rukamba, ikasemekana kwamba alishushwa jukwani. Wewe ukiwa kama mtu wa karibu unaliwekaje?
Lukamba ni mfanyakazi wa Wasafi na Lukamba ni binadamu. Mimi Lukamba wote hatujakamilika, tuna mapungufu yetu. Huwezi jua Simba alimesha nini au kitu gani ambacho kilimisi au Lukamba alipata shida gani ya kiafya ya nini. Mambo ni mengi sana binadamu. Sasa msifunue kila kitu mnataka kujua. Sio kama bungeni Zuchu akwenda na Rayvanny akwenda. Lakini mtu akihoja hoji Rayvanny anaacha Zuchu. Kwa hiyo inabidi vitu vingine mviache tu, ni maisha ya binadamu. Mimi mwanza sikuenda kwa sababu gani?
Okay, Issa
Nipo kazini, nimeajiriwa.
Kampuni kubwa.
bana, Issa,
Na
Okay. Juma Mchumali kama kuweza kumueleza, juzi alikuwa na show yake Mtwara, lakini pia baada ya kulia sana na mapenzi kwa Kajala, sasa hivi ameweza kuomba msamaha kwa mtoto wake Paula. Kwa upande wako, labda ukipewa nafasi ya kumshauri Paula amsamehe ama akaze tu kama alivyo?
Kwanza aache uongo na waidi watu wa Mtwara. Tuna tour ya Mtwara na Simba. Watu wote walioongopewa mafuta ya bukubuku, aache hapo mafuta toa. Ile pump ina sensor. Kwa hiyo ukitia pump inakuwa ushike ile sensor. Ashiki sensor. Mimi na baadhi ya sheli mbili nazisimamia, zile pump zina sensor. Kwa ukishika ile pump ina sensor. Yeye akishika pump ashiki sensor. Hapa hapa. Alafu bahati mbaya amepost kwenye akaunti yake yenyewe. It's a story. Kwa hiyo usiposti uongo, usiongopewe wa Tanzania. Dunia iko kiganjani sasa hivi. Watu wanaona. Kwa hiyo ukiwa muongo usisahau. Kwa hiyo jamaa anasahau interview zake zote, anaongea hichi, anaongea hichi, anaongea hichi, anaongea hichi. Tunamwambia atulie, anywe maji mengi, awe na heshima, na kikubwa tu aliyekusaidia mawili. Aidha muombee dua au mlipe mema. Alipokaa huko amshukuru Diamond au amlipe mema ili Mungu ambariki. La sivyo atakuwa kesi kwa anapata muhaho, ana haha, makonde ahaha.